Mtu mmoja alilima shamba, akapata mavuno mengi sana, akaweka kwenye maghala yake na kuijaza maghala yake yote. Alipojaza maghala yake kwa chakula, akasema, nimepata vyakula vingi ambavyo vitanisukuma kwa muda bila kuwa na shida. Papo hapo Mungu naye mbinguni akasema, mjinga wewe, kwa maana leo hii utaionja mauti. Mtu yule alipofariki, watu wakala mali yake. The moral lesson of this story is, usipambane sana, usihangaike sana kutafuta vya dunia kuliko kutafuta vile ambavyo ni vya Mungu, kwa maana vya Mungu havikwishi. Vya dunia vitakwisha, mali, pesa, vyote vitaisha, ila Roho Mtakatifu na neno la Mungu, uwepo wa Mungu utabaki milele daima. Heri yule ambaye anapambana kutengeneza njia zake za kiroho, njia zake za kimungu kwa maombi, kufunga na kujaribu kuyatenda kulingana na maandishi kwenye vitabu vitakatifu. Tenga wakati ukajaribu kulisha nafsi yako, kulisha roho yako. Roho yako haili vyakula ambavyo vinaliwa na mchwa, bali roho yako inaweza kulishwa na vitu kama maombi, vitu kama kufunga na vitu kama kusoma Biblia na maandiko ya kiroho. Ukitenda hayo utakuwa unalisha nafsi yako, kwa maana nafsi pia inahitaji kula, roho wako pia anahitaji kukua. Jifunze.